Ebana, katika hali isiyokuwa ya kawaida baada ya Jacqueline Wolper kuonekana akifua kwenye beseni, yani ile mama wa nyumbani kabisa, yani kibongobongo ni vitu ambavyo havijazoeleka na watu wakaamini pia kwamba huenda dada yetu life limemchapa what. Sema leo nitataka uenjoy na maoni ya Watanzania karibia wote walioandika vitu vyao hapa, nusu yao ama robo yao mimi nitakufikishia jumbe zao, naamini utaenjoy. Sijajua kuna ubaya gani kwa hiki ambacho anakifanya Jacqueline Wolper. Wengine wanasema da, maskini dada yetu, mashine kweli ya kufulia nguo umeishindwa. Sasa haya majibu yote anayo Jacqueline Wolper hapa, yaani ni maswali kwa majibu. Na leo mimi sitakuwa mzungumzaji mkubwa sana, ila nataka ujue kwamba wabongo bwana huwa wanachukulia vipi hawa dada zetu celebrity. Na leo bila kupoteza time yako, wanchi wanchi na kuzamisha kwa ndugu zako, yaani ni nyinyi kwa ninyi au vipi? Wewe pia utaniandikia ujumbe sahihi hapo, ngoja nipite na hizi jumbe. Baada ya hapo utanijulisha sasa mtazamo wako ni hupi juu ya hiki ambacho watu wako nacho kwenye vichwa vyao. Naanza na huyu hapa anaitwa Magleti Sani, anasema kumbe hata nyie huko mastaa huwa mnafulia beseni la kumwogeshea mtoto. Mimi nilijua sisi tu huku Swahilini. He, noma. That's why nimesema leo utaenjoy bwana. Lini Cute anasema hivi, mnawezaje na mawigi hadi nyumbani? Mi mtoto tu na vuliaga njiani. Nipeni ujuzi wake sawa. Huyu hapa anaitwa Stansi anasema labda dada wa kazi aondoke na mashine ziwe hazifanye kazi, lakini kiukweli muda wa kufua, kupika na kuosha vyombo sinaga, labda nijisikie tu. Huu ndio ukweli, kazi za nyumbani zinazeesha jamani. Sasa nyi wabongo nyinyi mnatakaje kwa mfano? Mbona hii nzito? Nitakupa jibu la Jacqueline Wolper pamoja kwa sababu kuna mtu kajibiwa hapa. Konde Boy Farm anasema unafua na wigi kichwani, wasanii mtakufa vibaya kwa kuendekeza fake life. Jamini mwanamke, toa hizo katani kichwani kwanza, muone mwenzako Kajala ana drama hizo, anajikubali na pala lake. Sawa, kweli ni Konde Farm. Huyu hapa anaitwa Prince anasema umenikumbusha kipindi huko kwa Konde Boy. Noma sana. Watu wanamkumbuka bado. Furaha anasema kumbe mastaa mnafua, nilijua mkivua mnatupa jamani. Hey, noma hii hapa hii. Hey. Oya. Mrs. Khalifa anasema nilijua ustaa mliokuwa nao mkivua mnatupa, kumbe mnafua kama mimi. Hey, Milen Delicious anasema nimeenjoy sana, mashine nayo si kitu bwana. Anastasia Mbote anasema safi mama, nguo za wanao zing'ae. Flora anasema mnaosema anunue washing machine mna akili kweli, mwanamke analemaa kiasi hicho ili iweje? Haya sawa, wewe umetoa ushauri mzuri bwana, nimekupenda bure au vipi? Ehe, naendelea sasa. Ngoja nipite na huyo hapa. Nafikiri Jacqueline Wolper ameona msinchoshe, ngoja nikujibu. Huyo hapa anasema mashine automatically, mbona bei rahisi Jackie? Ase wewe rahisi Jackie kweli, mashine kweli. Bwana Jacqueline Wolper amemjibu huyo hapa Pretty Zalina, amesema ipo mashine ipo, baba P alinunua, kila nikiangalia natamani nawaza ni nani wa kumgawia, sina. Anasema sina, kwetu wote sio watu wa mambo hayo. Kama unaitaka mashine njoo nikupe. Jackie kakua nyie, anaitwa Mama Kariki. Sasa nafikiri kwa hiki ambacho nimekupitisha hapa, kuna picha ambayo umeipata kichwani namna ambavyo watu wanawachukulia hawa celebrity, lakini pia umegundua kwamba kuna watu wanatamani kuwaona wanafulia vitu kama machine. Yani kitendo cha Jackie kuonekana anafua nguo kama watu wengine majumbani huko ni kama wamemshusha thamani hivi. And that's why pia dada zetu au hata wasanii wa kiume tu wamekuwa na fake life kwa sababu msanii ndio anachukuliwa hivyo. Nafikiri utakuwa unanielewa. That's why pia unaona watu wanashangaa kuona Jackie anafua, wengine wanamlaumu kwamba umekosa hela ya mashine kweli, lakini wengine wanatoa ushauri pia kwamba mimi nilijua nyinyi mkivua nguo mnatupa tu. Nafikiri pia mara mwisho niliona Zuchu alisema anagawa baadhi ya nguo zake zote za kwanza, anataka kuchukua nguo nyingine. Hiyo nimewahi kuona pia kwa Huda kutokea Kenya, alisema nguo zake zote ambazo amewahi kuvaa anavua, anazigawa kwa watu wengine, anaanza kuingiza nguo zingine, na ametuambia pia kwamba yeye huwa harudi nguo za why akivaa mara moja anaiweka, kwa zimekuwa nyingi anagawa.
Nafikiri hizi ndio picha ambazo watu wengi wako nazo kichwani. So wakikutana na watu kama kina Jacqueline Wolper ambao leo wanaonyesha nguo zimechafuka, zinafuliwa, then zikikauka zitavaliwa, wanaonekana kama ni watu wa ajabu. By the way, kwa upande wangu nimpongeze Jackie kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu ukiwa na makucha fulani yale ambayo mnayaweka, mnabandika makucha marefu, huwezi kufanya kazi kama hizi hapa. Licha ya kuambiwa kwamba wigi na nini, sidhani kama kuna ubaya pia kwa kuwa na wigi na ukafua nguo, eti ukitaka kufua lazima ulitoe. Bana, sijui na kwako ni lipi kwenye hiki. Hivi ndivyo Jacqueline Wolper alivyoweza kutufanyia siku hii hapa leo. Naambia unaitizamia Hot Chamber kutokea wapi? Kazini wako mimi naitwa Samba. See you next time.